Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula ameweza kufanya interview na vyombo vya habari ambavyo viliweza kufika jana kwenye uzinduzi wa duka lake ambalo watu wengi designers hivi imekuwa ni mjadala kwenye mitandao ya kijamii hasa kwenye bei ambayo pesa ambayo Paula anasema ameitumia katika ufunguzi wa duka hilo, ambapo Paula anasema kwamba ametumia zaidi ya milioni 500 katika kulifungua, lakini watu wengi sana wanabisha na kusema hapana, hapo zikizidi sana milioni 20, wengine wanaenda mbali zaidi wanasema haizidi milioni 10. So ni kama vile watu wanaishusha thamani, wanashusha thamani kitu ambacho amekifanya Paula. Lakini wapo wengine ambao wanasema yes, kwa umri wake amejitahidi, duka liko vizuri, duka liko limependeza. By the way tunasema duka lina nafasi safi, duka linavutia, si duka ambalo limebanana sana, yani duka fulani hivi of course la kiwango la kimamtoni sana. So wapo watu wa hivyo pia wanaomsifia, lakini kuna wengine wengi ambao wanaponda hasa kusema kwamba ametumia zaidi ya milioni 500 katika kulifungua hilo duka. So kuna interview hapa ambayo kaweza kuifanya na akaulizwa, kwa sababu pia tuliona siku ya jana katika uzinduzi huo Harmonize alitokea kama surprise pamoja na mama yake Kajala Masanja. So watu wanasema ni surprise, lakini kuna wengine ambao wanasema ni kawaida kwamba alitakiwa awepo, ni wajibu wake kuwepo kwa sababu yeye pia ndo amehusika katika kutoa pesa hizo za kwenda kununua nguo kwenye hile duka, kwa sababu kutokana na taarifa za Mange Kimambi ni kwamba mwanadada huyu alipewa pesa za yani alikuwa tayari ameshanunuliwa frame na sponsor wa Kajala Masanja kipindi kile ambapo Kajala hajarudiana na Harmonize. Kwa baada ya Kajala kurudiana na Harmonize, yule sponsor akawa amekatisha huduma, so Harmonize ikabidi ndo aingie mfukoni atoe pesa akanunue mzigo Paula aje aweke kwenye ile frame ambayo alikuwa ameshafunguliwa na sponsor wa mamake hapo kabla. Unaona bwana. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni lazima Harmonize angekuwepo tu kwa namna moja au nyingine, lakini wengine wanasema kwamba ni kama surprise amemfanyia na nini, it's okay. Sasa Paula ameweza kuulizwa uwepo wa Harmonize vipi kwake anauonaje? Akasema amefurahi sana, lakini vile vile akaulizwa, je, sasa hivi mnaongea kama zamani? Katika hilo swali Paula akashikwa na kigugumizi na akaambulia kusema no comment. Manake kusema hivyo kwamba no comment kidogo hapo inaibua maswali mengi. Hebu tumsikilize kwanza hapa Paula akizungumza.
Do you feel to see your mom and surprise?
Nimefurahi sana kwa sababu sikujua kama anakuja, maana alikuwa safarini. Ya, kwa hiyo nilikuwa naongea naye, niambia unafika saa ngapi? Nakutakia kila la heri.
Lakini tumemwona akiwa na Harmonize, what do you feel?
Nimefurahi pia kumuona. Yeah.
Sasa hivi pia mnaongea kama zamani.
No comment. Yeah.
Uwepo wake hapa wewe unauonaje?
Nimefurahi. Yeah.
Do you feel to see your mom and surprise?
Nimefurahi sana kwa sababu sikujua kama anakuja, maana alikuwa safarini. Ya, kwa hiyo nilikuwa naongea naye, niambia unafika saa ngapi? Nakutakia kila la heri.
Lakini tumemwona akiwa na Harmonize, what do you feel?
Nimefurahi pia kumuona. Yeah.
Sasa hivi pia mnaongea kama zamani.
No comment. Yeah.
Unaona bwana. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho ameweza kukizungumza Paula. Anasema, anaulizwa kwamba je, sasa hivi mnaongea kama zamani? Anasema no comment. Kwa maana yake kwa kusema hivyo it means bado kuna kutokuelewana kati yao wawili hawa, kati ya Harmonize pamoja na Paula. Na hiyo ni kitu kibaya sana kwa sababu Paula kama amepewa pesa za duka, amepewa anatembelea range Kajala One ya Harmonize, lakini vile vile matumizi anafata kwa Harmonize, pesa za kujikimu, nguo na kila kitu anapata kutoka kwa Harmonize, kwa sababu mamake asivi hafanyi kazi mjini hapa, anafanya kazi ya kummeneji Harmonize, meneja wa Harmonize. Kwa maana yake Harmonize anamlipa Kajala Masanja kwa kazi ambayo anaifanya. Kwa maana yake hata Paula anapitia kula kwake, kama anapata pesa hata kwa mamake, lakini ile pesa inatoka kwa Harmonize, au sio? Kwa hiyo manake hamuheshimu, basi tuseme Hamheshimu mwanaume wa mamake, lakini alikuwa anatakiwa amheshimu bosi wa mamake, kwa sababu yule ni bosi wa mamake. Harmonize ni bosi wa Kajala Masanja. Lakini ndio hivyo, mtoto anasema kwamba no comment, manake kwa kusema hivyo tu manake no, hakuna mazungumzo hakuna mazungumzo mazuri kati yao, hakuna maelewano mazuri kati yao. Na huenda hii hapa hivi ni kwa sababu Paula sasa hivi karudisha ule ukaribu yeye pamoja na baba yake, baba yake yule wa kumzaa P Funk Majani. Kwa hiyo ndio maana hata anaona haya mambo ya mama bwana, mama abaki na mambo yao. Unaona bwana, kwa sababu kwanza Harmonize alinitaka kimapenzi. Kwa hiyo hapa hivi kidogo inamfanya mtoto design kama moyoni mwake kuwa na kile kinyongo cha hali ya juu siku zote za maisha yake. Lakini ipo siku nadhani itafika na atasahau kila kitu. Anasema kwamba hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho na hakuna chenye mwisho kilichokuwa hakina mwanzo, au sio? Kwa kila kitu aga kinaanza, lakini mwisho wa siku kinakuja kuisha. Kwa hiyo Paula anaweza akarukaruka tu, lakini mwisho wa siku akaja akasalenda kwamba yes, wewe bwana ni napaswa ni kuheshimu tu kama babangu mlezi, babangu mdogo, babangu wa kambo. Na inavyoonekana ni kwamba babake mzazi Paula hajaweka hata buku pale kwenye duka, kwa sababu aliweza tu kusema kwamba mimi asivi namsupport kimawazo kinini, lakini kifedha nadhani hasupport huenda, lakini ndo hivyo. Hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa akaja akasema kwamba Paula anasema amefurahi sana kumuona Harmonize kwenye shughuli yake, lakini kuhusu kuzungumza naye no comment. Huyu akaja akasema shikamoo pesa, alafu akacheka kwamba Paula angelikuwa hana pesa basi angelikuwa ni mbaya wa sura au? Haya bwana. Mwingine akaja akasema no comment, kwa nini? Mwingine akaja akasema kwa nini no comment tena jamani, akaweka emoji za kulia. Ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini pia na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.